Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema serikali itaendelea kuwatumia Suma JKT katika ujenzi, kwani wametumia gharama ndogo kwenye ujenzi wa kituo cha huduma za ukimwi cha mji mdogo wa Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Waziri Mhagama ameyasema hayo Mei 5 mji mdogo wa Mererani wakati akiweka jiwe la msingi katika kituo cha huduma za ukimwi Mererani.
Zamani taasisi zilizoko ndani ya serikali na zimeleta maendeleo makubwa na ukuaji mkubwa wa uchumi, na nyie wenzetu wa Suma JKT na JKT kwa ujumla mmejidhihirisha kwamba sasa mnaonyesha wajibu wenu kwa taifa hili kwa kiasi kikubwa. Asilimia nilizoambiwa za ujenzi wa CTC na fedha iliyotumika, kweli nasema kwamba nyie mmegundua fedha ya Magufuli ni sumu, haifai kuliwa. Na kama wote tukijifunza, na hapa Mererani wote tukijifunza fedha za Dr. John Pombe Magufuli ni sumu, nadhani nchi hii itasonga mbele kwa haraka sana. JKT oye! Nimalize kwa kusema ninatambua viongozi wengine wote.
Mkuu wa wilaya hiyo Mhandisi Zefania Chaula akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa huo Alexander Mnyeti amesema Manyara imejipanga kuhakikisha inaendelea kutoa elimu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU ili kupiga vita maambukizi mapya kwenye mkoa huo wenye asilimia chache za maambukizi ya VVU.
11 na 2012 waliweza kufanya utafiti na kuona kwamba maambukizi yalikuwa kiwango cha 1.5% katika mkoa mzima. Lakini hali imeendelea tukitoa elimu kwa wananchi wetu ili kuhakikisha kwamba tunapunguza maambukizi haya. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa za hawa hawataki AIDS za mwaka 2016-17, matokeo yalionekana kiwango kupanda.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Simanjiro Yefred Myenzi amesema sekta ya afya ina watumishi 198 kati ya watumishi 558 wanaotakiwa.
Na serikali, kimoja kinamilikiwa na shirika la dini, na wilaya ina jumla ya zahanati 35, kati yake 30 ni za serikali, 3 za mashirika ya dini, moja inamilikiwa na watu binafsi na moja ni ya shirika la TANESCO. Upande wa hali ya watumishi, Simanjiro ina jumla ya watumishi wa idara ya afya ina jumla ya watumishi 198 kati ya watumishi 558 wanaotakiwa, ambapo kuna upungufu wa watumishi 360 sawa na 65% ya watumishi wanaopungua kwenye wilaya yetu. Upande wa upatikanaji wa dawa na vifaa tiba, kwa ujumla hali ya upatikanaji wa dawa na vifaa tiba ni ya kuridhisha. Hapa tuna wastani wa zaidi ya 92%. Tumewezesha upatikanaji wa madawa katika vituo vyote, 92% sio ndogo, lakini tunaendelea kwa